Mtazamaji wa Ipinda Online TV, leo tupo mji wa Bagamoyo, mji uliopo wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Mji huu umehusika sana na historia kubwa katika nchi yetu. Nimekuleta katika mji wa Bagamoyo kukuelezea historia ya visima bluu. Visima bluu ni visima ambavyo vimejengwa na wakoloni kipindi hicho ili watumie katika matumizi yao. Sasa nimekuletea mzee wetu hapa. Mzee wetu, shikamoo.
Marhaba, naitwa Mwenye Hashim Akida Mwalimu, ni mzaliwa Bagamoyo, kwa sasa na umri wa miaka 75. Kwa histori, Bagamoyo ni mji mkongwe, mji wa asili ambao wakazi wake wengi waliishi hapa. Na ukizungumzia historia ya visima, kweli ilikuwa hakuna matatizo ya visima maji, kupata maji safi na salama, kwa sababu visima vingi ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kwa kuchimbwa, kwa kujengwa kwa mawe, vimesaidia sana kutoa huduma ya maji safi na salama kwa ajili ya wananchi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye nyumba zetu za ibada, kila kwenye msikiti, ndani ya msikiti kuna visima. Lakini kwa baadhi ya wale wanaokuwa uwezo wa Arabu mbalimbali kwenye majengo yao uwani lazima unakuta na kisima. Na maji haya mengine yanakuwa ya baridi, lakini mengine ambayo kidogo unapata na chumvi chumvi. Hilo la kwanza. Lakini kuna visima kama vitatu. Hivi visima vimetumika kwa kazi mbalimbali. Matumizi ya kwanza yalikuwa yanatumiwa kwa matumizi ya nyumbani, ya kunywa, kupikia. Lakini nikizungumza kisima bluu ambacho kiko katikati ya mji wa Bagamoyo huko nyuma, ambapo ndio kisima kilikuwa kinatumiwa na wenyeji. Lakini kisima hiki vile vile maji yake yalikuwa kama tiba. Wataalamu wa tiba za asili walikuwa wanatumia maji haya kwa ajili ya kuwatibu maradhi wananchi mbalimbali. Na asili yake tulikuwa tunauliza wazee maana yake nini, wakasema kwamba kwa sababu kiko katikati ya mgawanyiko wa barabara karibu zisipungua 4 yenye kiko katikati. Kwa hiyo kimetumika sana katika kutoa huduma ya tiba kwa ajili ya maradhi mbalimbali. Lakini kuna kisima kingine kinaitwa kisima Magram. Kisima hichi Magram kwa asili hawa wenzetu Waarabu walikuwa wanakitumia kwa asili ya kwenye wanapofika kwenye sherehe. Mtoto wa kike anapokuwa amekuwa, basi wanampeleka kwenye kisima pale jioni, kwa mila zao wanatumia kisima kile kwenda pale kwenda kumkogesha kwa maji yale ya kisima Magram. Na hata ikifika wakati amepata mume, kabla hajakwenda kwa mumewe, basi wazazi wa kike na yeye na huyo mwali wanakwenda pale wanatumia maji yale katika kummwagia, ndio asili ambayo walikuwa wanaitumia. Lakini kilikuwa na kisima kingine kinaitwa kisima ng'ombe. Kisima ng'ombe kwa sababu mji ulikuwa mdogo, lakini bado kulikuwa na wafugaji wadogo wadogo wenye mifugo mbalimbali, mbuzi, ng'ombe, kondoo. Sasa kile kisima kulikuwa na utaratibu, wamejengea kama hodhi fulani hivi, wanaweka maji, basi wenye wanyama wanatoa majumbani mwao, wanakwenda pale katika kuwakogesha na kuwatilia dawa katika miaka hiyo kabla hizi huduma za kisasa hazijafika. Lakini utakwenda kwenye boma lile la Mjerumani, pale kulikuwa na kisima nacho kilikuwa kinatumika sana, na yenyewe kiliwekewa miundombinu ya kusukuma kwa mkono, pampu ya kusukuma kwa mkono inavuta maji, na mwanacho kilikuwa kinatumiwa na wananchi wengi. Wanatoka mjini hapa wanakwenda pale bomani wanachukua maji yale kwa ajili ya matumizi majumbani. Kwa hiyo niseme tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tatizo la maji halikuwa halipo katika kabla hii haijaja DAWASA na nini, lakini mji ulikuwa maji kila mahali, ukitaka maji yanapatikana. Nje visima vilikuwepo na ndani ya majengo kulikuwa na visima vingi tu. Hii ndio asili ya mji wa Bagamoyo na matumizi ya maji kwa ajili ya wananchi wa Bagamoyo ilikuwa hakuna shida kubwa sana.
Sasa mtazamaji, kama ulikuwa hujui kisima blue ndo hichi hapa ambacho kiko, ni moja wapo ya kisima blue ambayo kipo nyuma yetu hapa, kimejengwa katika msikiti, moja ya msikiti hapa Bagamoyo, Masjidi Rahman.
Bagamoyo. Labda mzee wetu atueleze visima hivi vilikuwa vina umri gani, yani vina umri wa miaka mingapi toka vimejengwa kipindi hicho?
Mfano kama kisima hichi hapa ndani ya msikiti wa Masjid Rahman. Kisima hichi nafikiri kina karne karibu mbili. Yaani miaka 200.
Karne mbili.
Yeah. Na vingine vinazidi ya hapo kwa sababu visima vimechimbwa toka enzi kabla hajaja Mjerumani, visima hivi vilishakuwepo. Na amekuja Mwingereza ametawala, visima vimekuwepo. Kwa hiyo vina karne zaidi ya 3, 4, 5.
Sawa sawa, unasikia kuwa visima vingine vina karne mbili, vingine vina karne tatu, vingine vina karne nne, tegemeana na vilivyojengwa. Pia mzee wetu angetuelezea labda kwa ufupi ni watu walikuwa wanatumia visima kwa mgawanyo ipi, kwamba kulikuwa kuna sheria kwamba visima vinatakiwa vitumike hivi kutokana na mkoloni alikuwa anatutawala, pia watu walikuwa wanatumiaje visima?
Matumizi ya visima hivi kwanza alikuwa hakuna gharama. Lakini la pili, mtu anakuja na ndoo yake, ndoo kubwa moja, anakuja na ndoo ambayo ina kamba, kwa sababu ni visima virefu. Kwa ile ndoo ndogo inatumbukizwa, anavuta, ikishajaa anavuta, anatia kwenye ndoo kubwa au dumu, anapeleka. Lakini vilikuwa halina gharama. Lakini la pili, ili kujua maji ni safi na salama, kulikuwa na kipindi maji haya serikali hizo za kikoloni na nini walikuwa na jaribu kuweka dawa kwa ajili ya kukua maji safi na salama. Kwa hiyo walikuwa hakuna malipo yoyote. Maji haya yalikuwa yanatumiwa bila gharama, yalikuwa bure tu. Gharama yako ni kuchukua ndoo mbili kubwa, ndogo moja na kamba na ndoo kubwa moja au mbili tatu, ambayo ile ndogo unavuta unajaza kwenye ndoo zako kubwa na kupeleka nyumbani.
Mpenzi mtazamaji, hayo ndo matumizi ya kisima blue ya kilichopo Bagamoyo. Visima viko vingi Bagamoyo hivi. Na kama tulivyoambiwa hapa, visima vimejengwa katika misikiti, katika majumba ya Waarabu, katika sehemu za barabarani. Labda mzee wetu atueleze pia kutokana na Waarabu waliokuwa wanatengeneza, Waarabu wa Jerumani waliotengeneza visima hivi. Walikuwa wanatutawala kweli, na labda angetueleza ni kulikuwa kuna uhusiano gani wa maisha yetu na maisha yao, yani kwenye maisha, kwenye jinsi walivyokuwa wanaishi, walikuwa wanashirikianaje au wanaishije?
Labda niseme tu kwanza, Waarabu walikuwa wamekuja tu wamehamia hapa, lakini Waarabu sio kama ametawala, lakini Mjerumani ndiye alitawala. Na alipokuwa Mjerumani, kwa maelezo ya wazee wetu, kweli walikuwa ndio kipindi hicho katika kutafuta hizi huduma walikuwa wanatoa msaada wananchi wenyewe, wanachimba visima, wanakwenda kuvunja mawe baharini, kwa sababu vimejengwa kwa mawe kuanzia chini, wanapopata wanachimba kwa mikono mpaka wanapopata maji chini, wanajenga kwa mawe mpaka kufikia kina kile ambacho kinachofikia juu. Sasa kwa maisha ya Mjerumani kwa kweli wazee wameishi nao vizuri, lakini mpaka alipokuja kuondoka Mjerumani akaingia Mwingereza. Mwingereza naye alikuta maendeleo, wananchi wapo wanaendelea, lakini naye alikuwa na utawala wake. Kwa utawala Mwingereza dosari kubwa, na mimi wakati nakuwa na mdogo, tatizo kubwa kulikuwa na mfano, unajua serikali yote inakwenda lazima inapate kodi. Sasa kodi ambayo ilikuwa inatozwa na Mwingereza ilikuwa sio kodi rafiki, ni kodi ilikuwa inaitwa kodi ya kichwa. Ilikuwa kero kubwa sana, madhila makubwa sana hiyo kodi ya kichwa. Ni pesa ndogo, lakini ni kipindi hicho pesa nyingi. Nilipofika wakati kwa mwaka kuwatafuta wale walioshika waliovuka miaka 18 ambao wanataka walipe kodi, walikuwa wanateseka sana. Sababu tulikuwa na wazee wetu wanavyofukuzwa, wanavyokamatwa, wanavyoburutwa kwa hiyo kodi. Lakini wanapokamatwa, kubebeshwa mizigo, kusafirishwa, kwa sababu magari ilikuwa hamna. Unaweza ili kulipa kodi, unaweza kuchukuliwa mzigo hapa la sanduku la upeleke mpaka Miono wapi. Kwa hiyo kulikuwa na madhira makubwa katika kodi hiyo, tofauti na sasa hivi. Kodi kweli wananchi wanalipa kwa hiari, lakini kwenye utaratibu ambao haumuathiri mwananchi. Lakini kipindi cha ukoloni Kodi ya kichwa ilikuwa imeleta madhira makubwa sana. Lakini kuhusiana na huduma hizi za visima nao walikuwa na ushirikiano mzuri tu, na wao wameshirikiana katika kuviboresha, pengine kuvitengea na kama nilivyosema mwanzo kuvihudumia ili maji yale yawe salama kwa ajili ya matumizi ya wananchi.
Sawa sawa. Pia kingine mzee wetu angetuelezea kingine kwa ufupi tuseme, maana najua historia ni kubwa sana. Angetuelezea kwa ufupi labda waliojenga hivyo visima walikuwa ni wataalamu wale wa Ujerumani au walikuwa ni wa Tanzania ambao ndo walikuwa watumwa?
Visima hivi kwa wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe ndio walikuwa wanajenga kwa kutumia nguvu kazi zao wenyewe. Tena hakuna mashine, ni machepe tu wanachimba mpaka wanapata mwamba chini, wakishapata mwamba wanasafisha, wanaanza kujenga, kuweka mawe. Na mawe walikuwa wanapata baharini kwenye wanavunja kwenye miamba ya bahari. Wanavunja, wanasafirisha, wanakuja hapa wanajenga. Walikuwa wananchi wenyewe walikuwa ndio wanatengeneza. Isipokuwa kile hicho unasema cha Mjerumani kwa Bomani pale labda kilitengenezwa akaleta miundombinu ya aina fulani ya mashine ya kuzungusha kwa mkono inapandisha maji, labda hilo ndio wao wenyewe ndio walitengeneza. Lakini vya mjini huko kote, hata vya misikitini, mitaani, hivi vilijengwa kwa na nguvu za wananchi wenyewe.
Watanzania walinufaikaje na visima hivi vya nani blue ambavyo vimejengwa kutokana na Waarabu wenyewe kuwapush Watanzania wavijenge?
Manufaa ambayo wananchi wamefanikiwa, kwa sababu leo binadamu huwezi, kama huna maji basi maisha hayako mazuri. Kwa hiyo manufaa ambayo walikuwa wamenufaika makubwa sana, kwanza maji yalikuwa hayako mbali ya kumfanya mtu atembee umbali mkubwa kwenda kupata maji. Kwa hiyo maji yalikuwa maeneo ya mzunguko haya katika majengo ya wananchi ambao, kwa hiyo kulikuwa na hizo. Na maji yamesaidia katika matumizi mbalimbali, matumizi ya kuogea, matumizi ya kupikia, matumizi ya kufulia, na hata wanyama walikwambia mbuzi, ng'ombe nao wamepata manufaa kwamba hawakupata tabu ya kwenda umbali sana ya kupata maji. Kwa hiyo ilikuwa na faida kubwa sana visima kwa wananchi, kwa Bagamoyo vimewasaidia.
Sawa sawa. Kwa ufupi pia tunajua kila lenye faida pia linakuwa na hasara yake kidogo. Labda tungejua kwa ufupi labda hasara kama ilikuwa vinawapa hasara gani wananchi kama wananchi.
Hasara kubwa hakuna, ila ni ile kuvilinda na kwa sababu unajua visima hivi vimechimbwa, wengine havikuwa na mifuniko. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao ulikuwa wameuweka wenyewe kuvilinda, kwamba asije akatokea mtu mbaya akaweka akatumbukiza kitu kwenye maji ikaleta athari kwa. Kwa hiyo kulikuwa na taratibu zao kwa kuelimishana, mfano elimu kwa kweli, kwa elimu inatolewa kwa vijana, kwa wazee, kwamba hicho ama ukiona mtu anafanya vitu tofauti na matumizi, kwa hiyo alikuwa anamkemea na kumwadabisha kwa namna fulani yote kwa ajili ya visima viwe salama kwa muda wote.
Mtazamaji wa Ipinda TV, leo tulikuwa Bagamoyo, mji uliopo Bagamoyo, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Tumepata kukuelezea, kukufafanulia kuhusiana na visima blue, visima vilivyochimbwa kipindi hicho cha wakoloni wa Arabu. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kwenye channel ya YouTube Ipinda Online TV. Mtangazaji wako ni mimi Ayubu Mwiru, Slayer 4K. Nilikuwa na mzee wangu, mzee
Ni Hashim Akida Mwalimu.
Mwenye Hashim Akida Mwalimu. Nyuma kamera alikuwa ni Paul Mbea, director Paul. Shukrani, endelea kutufuatilia.